Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambapo hii ni habari ambayo inasemekana kwamba Harmonize Konde Boy bwana amezuiwa. Hizi ni habari za ndani kabisa. Wanasema kwamba kuna possibility kwa watu ambao wamefuatilia kwa ukaribu sana kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya katika ngoma ambazo amekuwa akizirelease hivi karibuni. Kama unavyoelewa ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akiachia ngoma nyingi tu, lakini katika hizi ngoma kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vimebadilika. Umeona bwana eh? Yani kuna vitu ambavyo vimebadilika tofauti kabisa na ilivyokuwepo hapo awali. Tunafahamu kabisa kwamba hapo awali bwana ilikuwaga ni jambo la tofauti kidogo kwa namna moja au nyingine, ambapo zamani tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa kila akifanya kazi akiachia ngoma lazima atasema kwamba BAHRESA, Konde Boy call me number one, then anamalizia kwa kusema BAHRESA. Lakini this time around ni kwamba hiyo tendency ya Harmonize kujiita BAHRESA tokea alivyoachiaga ile track ya BAHRESA ni kwamba mpaka leo tunaona kwamba hajiiti hivyo. Sasa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba inasemekana kutokana na muziki ambayo Harmonize anaimba, vitu ambavyo anavionyesha katika music video zake, lakini pia vile vile kutokana na mambo ya mioshi na vitu vingine kama hivyo, ni vitu ambavyo haviendani na brand nzima ya BAHRESA. Sasa inavyosemekana ni kwamba Harmonize bwana amezuiwa kutumia jina hilo au kulitaja jina hilo katika nyimbo ambazo yeye amekuwa akiziimba, kitu ambacho kiukweli bwana ni kitu ambacho kimefanya watu washangae sana, au watu wamebaki kuwa surprised kwamba imekuwaje bwana siku hizi hajiiti tena BAHRESA kama ilivyokuwa hapo zamani, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize tokea alivyoachiaga track yake mpya kabisa ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina hilo la BAHRESA bwana, ni kwamba alikuwa analitumia sana hilo jina. Baada ya hapo, kila siku akifanya ngoma mpya lazima ataimba hivyo, lakini this time around tokea alivyotoa nyimbo yake ya Zanzibar na Bruce Melodie kutoka Rwanda hajalitumia tena hilo jina la BAHRESA. Kwa hiyo habari ambazo tumezipata za chini chini ni kwamba siku hizi hatumii jina la BAHRESA kwenye nyimbo zake. Inasemekana kwamba amepigwa full stop kwamba asitumie hilo jina. Sasa hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo kwa undani kidogo. Wameandika kwamba maana siku hizi sisikii akiwa kwenye nyimbo zake akijiita Konde Boy Call Me Number One BAHRESA, huenda amekatazwa au wanasheria wa BAHRESA wameshamfikishia ujumbe aache kutumia jina hilo katika nyimbo zake. Hiyo ni page imekuja kuandika hivyo. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza baada ya baadhi ya page kuzungumzia swala hilo kwamba huenda Harmonize bwana amezuiwa kutumia jina la BAHRESA. Umeona eh? Jina ambalo tunafahamu kwamba amekuwa akilitumia kwa muda mrefu sana. Sasa hapa kuna mdau amekuja ameandika kwamba bwana, nadhani unajaribu kutuaminisha kuwa hata kukohoa napo pia vile vile amekatazwa, ila wabongo bwana, mtu akibadilisha staili kidogo tu mmeshaanza kumjaji. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu siku hizi pia sio tu kwamba eti atumii jina la BAHRESA katika nyimbo nyingi sana za Harmonize siku hizi hakohoi. Kwa hiyo watu wanauliza kwamba je, na hiyo issue ya kukohoa nayo ni mtasema kwamba na yenyewe pia amekatazwa? Umeona bwana, hapa kwa kifupi ni kwamba baadhi ya mashabiki wa Konde Gang wameamua kuja kuweka hii issue clear. Huenda Harmonize bwana wala hajakatazwa kutumia jina hilo la BAHRESA, ila tu ameamua kubadilisha style, kwa sababu style ya kujiita BAHRESA amekuwa akiitumia kwa muda mrefu sana. Nadhani hata zamani unakumbuka ile 7 drop that shit na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kadri ya muda unavyozidi kwenda ndivyo Harmonize anavyozidi kuevolve na kubadilisha style on a daily basis. Sasa hivi tunaona anatumia sana Bombo Clat, lakini baada ya muda huenda pia akaibadilisha hiyo akaja na nyingine. Kwa hiyo issue ya yeye kuacha kujiita BAHRESA huenda tu ni kwamba ameamua kubadilisha style, lakini mjadala umekuwa ni mkubwa, watu wamekuwa wakiendelea. Kuna mtu anasema kwamba bwana, siku hizi bwana ameitoa hiyo BAHRESA ameweka Bombo Clat. Kwa hiyo kuna ubaya gani? Umeona, kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo kwamba ametoa hiyo BAHRESA siku hizi haitumii, anatumia style nyingine, anasema Bombo Clat. Kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli hayo yote mtajua nyinyi ndugu zangu, sisi tunachojali ni kwamba aendelee kutoa kazi nzuri, watu wa enjoy mtaani. Hapo kuna bidada anaitwa Grace Mganga_ amesema kwamba ulikuwa mkataba wa Wa kumtangaza sasa hivi umeisha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa kifupi ni kwamba sidhani kama kweli BAHRESA anahitaji kufanya eti kwamba labda aliingia mkataba na HARMONIZE ili amtangaze alafu baada ya hapo mkataba umeisha, kwa hiyo amtangaze. Hapana, sidhani, kwa sababu sidhani kama BAHRESA anahitaji promotion yeyote ile kutoka kwa mtu yeyote hapa Bongo, kwa sababu yupo kwa muda mrefu tokea sisi tuko shule ya msingi tulikuwa tunamfahamu BAHRESA, japokuwa tulikuwa hatujawahi kumuona, lakini mpaka sasa hivi tumemuona na nini, lakini before alikuwepo na yupo mpaka sasa hivi na ataendelea kuwepo na wala hahitaji promotion. Ni kama iPhone. iPhone hujawahi kuona zikiwa zinafanyiwa promotion, matangazo popote pale, lakini zinauza vibaya mno. So the same pia kwa upande wa BAHRESA, wala hahitaji kupigwa promo hapa town. Bidhaa zake zinafanyiwa tu biashara ya matangazo katika kampuni zake za televisheni, ana vituo vya kutosha, kwa hiyo akihitaji promo wala hahitaji msanii. So kuna mtu ameandika, kuna mtu aliweka hiyo comment, nimejitahidi kufafanua. Ukachana hiyo, kuna mtu mwingine amesema kwamba amekatazwa ndo nini? Sidhani kama amekatazwa. Kwa mtu sababu bwana ukitoa huko. Yeah. Haya, kwa mtu anasema sasa hivi bwana anatumia bombo klati jamani, hiyo BAHRESA ameona imepitwa na wakati. Kwa mtu anasema bwana BAHRESA kwani ni jina amenunua hilo jina tu, wapo wengi sana wanaoitwa BAHRESA. Hivyo basi hana mamlaka ya kumkataza mtu yoyote kulitumia. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hilo ni jina tu, mtu yoyote anaweza akaitwa BAHRESA. Kwa hiyo hakukuwa hiyo issue ya kusema kwamba HARMONIZE amekatazwa na mwenye jina lake ni kitu ambacho hakipo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana nataka kuna mtu amesema kwamba bwana kwanza sio ngoma yake, hebu tulieni. Kwa mtu anasema kwamba una uhakika amekatazwa? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema hata mimi pia nilitaka nishangae, yani BAHRESA ndio au bebe ule mzigo kweli? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba okay, hiyo BAHRESA jamani, sasa hivi ameamua achane nayo, imepitwa na wakati kwake, ameamua atumie bombo clat. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Okay. Peji nyingine hii hapa, ndio maana nimekuambia kwamba hii imekuwa ni mmoja kati ya mada ambazo zimeanzisha mijadala katika peji mbalimbali huko Instagram. Peji nyingine hapa amesema kwamba bwana, mbona siku hizi HARMONIZE hatumii tena jina la BAHRESA kwenye nyimbo zake? Alafu akasema kwamba bwana, mbona nyimbo zote sasa hivi sisikii tena BAHRESA, au alikatazwa kutumia? So kuna mtu mwingine hapa na yeye ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amezungumza the same thing kuhusiana na hii issue ya BAHRESA, siku hizi HARMONIZE hatumii hilo jina katika nyimbo zake. Kwa mtu anasema hebu bwana, hebu acheni hizi mambo mmezusha. Kwa mtu kwamba hata Diamond pia mbona hajiiti tena Dangote? Kwa hiyo hivi vitu huaga vinaenda, baada ya hapo vinaacha. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hata Diamond naye zamani kabisa kipindi kile na date na Zari the Boss Lady alikuwa anapenda sana kujiita Chibu Dangote. Umeona eh? Kipindi kile Chibu Dangote. Lakini siku hizi ameachana na hiyo issue, sasa hivi anajiita Simba la Mama Simba Dangote. Simple, short and clear. Kwa hiyo hivi vitu huaga vinaenda na kupotea. Sidhani kama kweli HARMONIZE atakuwa amekatazwa na mtu yoyote, ila tu labda ameona kwamba okay, abadilishe style. Ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.